Bwana, sasa hivi mitandaoni kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana ni Mwijaku. Mwijaku kila saa, kila muda anakuwa akiposti jumbe mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo ni kama vile njia ya kumsapoti Harmonize, au sio? Tunajua kabisa kwamba Mwijaku ni upande wa Harmonize. Lakini pia ukiachana na hizi jumbe ambazo nataka nikuletee leo, ni kwamba jana Mwijaku ameweza kufanya interview baada tu ya uzinduzi wa album ya Harmonize. Ameweza kufanya interview na akasema kwamba Harmonize ndo msanii mkubwa hapa East Africa ambaye anamuona yeye na ni msanii ambaye ni mkubwa, alafu then anajitambua, katulia kwenye ndoa yake, ni tofauti kabisa na wasanii wengine. Kwa hiyo kutokana tu na haya maneno unagundua kabisa kwamba Mwijaku huyu alikuwa anamponda Diamond kwamba ni msanii mkubwa lakini hajitambui, au sio? Kwa sababu alisema kwamba kuna wasanii wakubwa lakini hawajitambui, lakini Harmonize ni moja kati ya msanii mkubwa alafu then anajitambua, au sio? Kwa sababu katulia kwenye mahusiano yake. Sasa Mwijaku jana aliweza kuposti ujumbe ambao unaonekana design kama alikuwa na chat na Chris Brown, au sio? Ya msanii huyu Chris Brown ambaye unamjua wewe kutoka Marekani. Sasa jana Mwijaku akaposti design kama ni chatting, au sio? Ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba alikuwa na chat na Chris Brown, au sio? Na ilikuwa ni moja kati ya story ambayo watu wengi walizungumzia, lakini pia namuona hapa Harmonize alikuja kucomment, Jembe ni Jembe akaja kucomment, na mashabiki wengi wa Harmonize ambao wanampenda design kama walikuja kucomment kwenye huu ujumbe ambao Mwijaku jana aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe ni wapi hivi ambao unaonesha kwamba Mwijaku ndo aliyeanza kumtext au kumDM Chris Brown, ambapo alianza hi, naona akampa hi, alafu then akasema kwamba as you speak yesterday regarding to Afro East 2020 by Harmonize, today the world is watching, hope you will watch too. Unaona kwamba kama ambavyo tuliongea jana kuhusiana na swala zima la Afro East, anasema 2020 au 2020 by Harmonize, kutoka kwa Harmonize, anasema kwamba leo dunia nzima inaangalia hicho kitu, anasema natumaini hata wewe pia utaangalia, au sio? Ujumbe ambao design unavyoonyesha ni kwamba Mwijaku alimtumia Chris Brown, au sio, baada ya kumpa hi. Chris Brown alikuja akajibu akasema kwamba I will watch my brother, say hi to Harmonize, one love nigga. Unaona, hili ndio jibu la Chris Brown, akasema kwamba nitaangalia kakaangu, akasema mpe hi Harmonize, akasema one love, au sio, au upendo kwa wote. Sasa hizi ni chattings ambazo Mwijaku akaona sio kesi, sio mbaya, endapo akiwasanua watu kwamba hata Chris Brown kula alipo amesema ataangalia uzinduzi wa Harmonize. Chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba the world is watching, kwa akiwa na maana ya kwamba dunia sasa hivi inatazama mwaka 2020. Aka hashtag Afro East 2020, akamtagi pale Harmonize, akamtagi Chris Brown. Namuona hapa Harmonize ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuja kucomment na kusema kwamba tembo tajiri, alafu akaweka dash akasema msemaji, au sio? Akiwa anamaanisha kwamba yeye pale alipo ni tajiri, alafu msemaji wake ni Mwijaku. Mwijaku akaja akajibu akasema kwamba the world is watching leo kupitia EFM, aka hashtag pale ETV, au sio? Juma Lokole akaja aka comment na akasema kwamba labda Chris Brown wabuza, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Unaona, akiwa na maana kwamba yeye hajakubaliana na hicho kitu kabisa kwamba eti Mwijaku kachati na Chris Brown alafu then aje wasanue watu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Namuona hapa Jembe ni Jembe alikuja kucomment akasema kwamba one love bro, akaweka vimoji fulani vya love na moto. Mwijaku akaja akaandika hapa akasema kwamba historia imeandikwa leo, much respect kwako kaka, umeionyesha dunia mziki bila kiki inawezekana. Unaona eh? Manake akampa respect au heshima Jembe ni Jembe kwamba ameionyesha dunia kwamba mziki hata bila kiki inawezekana. Hapa akiwa na maana ya kwamba kuna timu nyingine au upande mwingine labda kwa Diamond kule, yeye bwana hawezi kufanya mziki pasipo kiki, au sio? Yani kila kitu ambacho anakifanya basi lazima kiki iwepo kwa ndani, kwa mbali, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba asante kaka, umeionyesha dunia kwamba mziki hata bila kiki inawezekana, au sio? Ya, namuona hapa mtu mwingine anakuja akasema kwamba subiri na kutumia namba soon ya Chris Brown, hata mimi huyu hapa naona anasema kwamba niko nasubiri kaka unitumie namba soon na mimi niwe na chat na Chris Brown. Unaona eh? Akasema kwamba usijali kaka, nitakutumia sona.
Unaona, kuna mwingine akasema kwamba hiyo English as we speak anasema hiyo ni English sasa, as we speak yesterday, si Chris Brown huyo atakuwa ni Chris Brown. Unaona, akaandika yani akaliharibu ile jina kwamba sio Chris Brown, atakuwa ni Chris Brown, au sio? Akasema kwamba English ambayo ameitumia Mwijaku ni mbovu, au sio? Anasema as we speak yesterday ndo nini sasa? Unaona, lakini Mwijaku hapo kwa maana yake ambayo mimi nimeijua haraka haraka ni kwamba anamaanisha kwamba kama tulivyoongea jana, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kwa kuedit tunawapa asilimia zote bro. Unaona kwamba watu wengine wanaamini kwamba kila kitu ambacho amekifanya huyu Mwijaku kuposti huo ujumbe ambao inaonekana kwamba amechati na Chris Brown ni editing, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba kwa kuedit tunawapa asilimia kama zote bro. Kuna mwingine akasema kwamba 2020 ni mwaka wa Konde Gang. I appreciate Konde Gang, Tembo Gang. Unaona kwamba huu mwaka 2020 ni mwaka wa Harmonize, au sio? Akasema kwamba naikubali sana Konde Gang, lakini pia namkubali Harmonize mwenyewe Tembo, au sio? Kuna mwingine hapa akasema kwamba kipi hapo as we speak yesterday ndo nini hicho, au as we spoke. Unaona, akasema kwamba anyway point home though. Anasema kwamba anyway point home though, au sio? Ya nice, hapa anamaanisha kwamba tatizo ni nyumbani, au sio? Lakini anasema kwamba as we speak, hicho sio Kiingereza, angetumia as we spoke, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wameinama upande wa pili bwana. Unaona kwamba wameinama upande wa pili. Kuna mwingine akasema kwamba Chris Brown kakujibu wewe, naona tabu tu. Unaona kwamba Chris Brown bwana ana uwezo kweli wa kumjibu Mwijaku ama nini? Unaona comment za watu nyingi zinaonekana kama kukataa kitu ambacho Mwijaku anaamua kuwaaminisha au amewaaminisha Watanzania kwamba yeye bwana kachati na Chris Brown na amemhakikishia kwamba yupo makini anaiangalia album ya Harmonize, au sio? Kuna hapa mwingine anasema kwamba bosi umetisha sana, hizo ndo connection bro. Unaona kwamba Mwijaku katisha sana, anasema hizo ndo connection sasa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba wabuza huyo, kwamba huyo ni Chris Brown wabuza. Kuna mwingine akasema kwamba mtu aliyeishi Marekani hata mara moja hawezi sema hiyo bro. Unaona, huyo ni Chris Brown wabuza, kwamba mtu yoyote ambaye kaishi Marekani hawezi kusema mambo ya bro bro sijui nini, hamna bwana wala nini. Unaona, kwa hiyo huyo anasema kwamba hizo ni editing na huyo atakuwa tu ni Chris Brown wa Buza. Kuna mwingine akasema kwamba editing my fault. Kuna mwingine akasema kwamba mnazingua na editing zenu mjue. Kuna mwingine akasema kwamba endeleeni kutapatapa mialiko kama harusi, kesho tutazungumza kingine hapa, ngoja nyama irudi kwanza ndo mwanze kuongea. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba kwa hizi editing ndo mnamshusha mwenzenu, au sio? Kwamba watu wanapo edit basi wanamshusha Harmonize. Mwingine akasema kwamba da mamae, hii ni editing kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba huyu naye kwa kuharibu shughuli za watu, sijui haya yametoka wapi haya, Mungu wangu. Harmonize yeye yupo busy kupost, anasema kwamba yeye yupo kujiposti akina Kingwendu, Msagasumu, Ambaruti, yeye kaja na kiisi